Mambo mawili. Dira ya kilimo ni kuwa na kilimo cha kibiashara na cha faida. Kilimo cha biashara na faida. Hayo mengine yanayoendelea hayana maana sana. Ya msingi ni kuwa na kilimo cha biashara na cha faida. Kwa hiyo kilimo chetu lazima tukibadilishe, na wanaoweza kukibadilisha ni sisi, na waliopewa dhamana kuisimamia mabadiliko hayo ni sisi, si ndio ndugu zangu? Ndio maana nikasema kilimo ni nini? Tumekubaliana hapa, kilimo ni nini? Ni chakula. Tukiwa tuna maana moja ya lengo la Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba tuna chakula cha kutosha, ni kuhakikisha kwamba tuna usalama wa chakula. Ndio maana tunapewa kwamba lazima tuhakikishe kuna usalama wa chakula na kuna lishe ya kutosha. Sasa kwenye chakula tumetoa takwimu, tumefanya vizuri. Mwaka jana tulifanya vizuri zaidi. Mwaka huu uzalishaji hatujafanya vizuri sana, lakini tumefanya vizuri. Mwaka jana uzalishaji wetu ulikuwa, utoshelevu wa chakula ulikuwa ni asilimia 124. Mwaka huu ni 119. Hapo tumefanya vizuri, tumefanya vibaya? Tumejitahidi, lakini hatujafikia nini? Malengo. Tuko pamoja? Kwa hali iliyokuwepo, changamoto zilizokuwepo, maanake mwaka huu tumejitahidi. Maanake maeneo mengi hatukupata mvua za kutosha, na hata zile mvua za vuli hazikupatikana za kutosha. Kwa hiyo matokeo yake uzalishaji haukuwa mzuri sana katika baadhi ya maeneo. Na kutokana na taarifa hiyo basi, kama wafanyakazi mnatakiwa mjue nchi ina utoshelevu wa chakula kwa asilimia 119. 100 ngapi jamani? 19. Lakini katika hilo kwenye mahindi tumeshuka. Kwenye mahindi, naomba kama wafanyakazi mwelewe, kwenye uzalishaji wa mahindi tumeshuka kwa zaidi ya tani 454,000 zimeshuka, zimepungua. Kwenye upande wa mahindi uzalishaji wa nchi nzima ni asilimia 103. Ni asilimia ngapi? 103. Maana yake nini? Maana yake mwaka huu hatuna ziada ya mahindi. Sijui mnanielewa? Hatuna ziada ya nini? Ya mahindi. Kwa hiyo maeneo mengi kutakuwa na upungufu. Kwa wale ambao wanahitaji mahindi kutakuwa na upungufu. Sio upungufu mkubwa, ni mdogo. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa na ziada na mwaka huu tunayo. Kwa hiyo bado tutakuwa tuko vizuri, lakini kutakuwa na upungufu. Na haya yameanza kuonekana katika baadhi ya maeneo. Tuna halmashauri 44 ambazo zilionekana zitakuwa na upungufu, na tuna mikoa 8 inaonekana itakuwa na upungufu kidogo, sio kwa kiwango kikubwa. Mkoa utakaoongoza kwa upungufu ni Dar es Salaam. Mkoa gani? Dar es Salaam. Kwa sababu wao walizalisha asilimia 3. Sasa wengine wako asilimia 99, asilimia 100, lakini Dar es Salaam asilimia 3. Lakini Dar es Salaam pamoja na upungufu huo hawatakuwa nao, kwa sababu vyote vinavyozalishwa huko vinaenda wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo hakutakuwa na upungufu. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo jukumu letu la kwanza la usalama wa chakula tumelifanya. Lakini ambapo hatujafanya vizuri, hatuna ziada ya kuuza ya kutosha. Lakini kwenye mpunga tumefanya vizuri, kwa sababu tuna ziada ya zaidi ya 1.5, karibu ziada ya tani milioni 1.5 za mpunga tunazo za ziada. Kwa hiyo kwenye mchele ni kula maisha, huko tuko vizuri. Ndio maana Mheshimiwa Bashe alipotaka kusaini mkataba wakati ameingia na wale wa Kenya, nikamwambia angalia kwenye mpunga huku, kwenye mahindi huku siguseguse sana, hatuna ziada. Sasa hivi wa Zimbabwe tumewauzia tani 17. Wanaomba zingine, waliomba tani 800,000.
Mpaka sasa hivi tumewauzia tani 17,000.
Wanyarwanda wamekuja jana tani 2000.
Wanyarwanda wanataka tani 2000. Sasa hizo ni zile ambazo tunauza kutoka kwenye Wizara ya Kilimo. Lakini mahindi yanayotoka ambayo yanaenda Kenya ambayo yanapita mpakani ni tani na tani zinakwenda. Pamoja na yote haya, pamoja na dalili za kupungua, nachotaka niwaambie kama wafanyakazi, hatukusudii kufunga mipaka. Hatukusudii kufanya nini jamani? Maana yake nyinyi mmezoea mkiona kuna upungufu mnaanza kufunga mipaka. Wakati analima mkulima mlikuwepo. Wakati anahangaika na pembejeo mlimpelekea. Wakati anavuna mlienda kumsaidia. Hatukumsaidia, alihangaika mwenyewe. Sasa anataka kuuza, mnataka kuweka masharti. Hatuweki masharti. Tumeelewana jamani? Kazi yetu sisi ni kuwaelimisha wasiuze chakula chote, waweke akiba, wauze kidogo. Tumeelewana? Ni kuwashauri. Lakini tutahakikisha mipaka pia inakuwa wazi, ili kile ambacho hakiko kwetu kitoke kwenye nchi za jirani kije kwetu. Kile ambacho tunacho tuwauzie wenzetu. Na hiyo kwa namna hiyo tutawafanya vijana wetu walioko mipakani, walioko wawe busy na kazi. Utaratibu wa kusimamisha na kufunga mipaka una madhara. Na naomba niliongee hiyo mbele yenu wafanyakazi wote muelewe. Msianze kuleta proposal katibu mkuu tufunge mipaka. Ni kupambana huko huko. Sasa pana watu chakula mtajua wenyewe. Jamani, nimeeleweka? Kilimo oye! Hilo ndio jukumu letu la kwanza. Jukumu la pili tulio nalo ni kuongeza uzalishaji. Uzalishaji wa mazao mbalimbali na tija. Lakini tija katika mazao yote tumeshakubaliana toka tumeanza mjadala iko chini. Uzalishaji bado haujaridhisha.